Wazee wanasema hivi, unaweza kuwa unajua lugha nyingi. Kwa mfano, unaweza kuwa unajua Kijerumani, kuongea Kijerumani vizuri, alafu pia unajua kuongea pengine Kispanishi, au pengine sijui unajua kuongea Kiitaliano vizuri, au pengine unajua kuongea Kisukuma, au pengine Kichaga au Kipare. Lakini hiyo bwana haijalishi bwana. Wazee wanasema pamoja na kujua lugha zote hizo, kikohozi kinafanana. Yaani wakati unaongea ukikohoa, yani hawezi kukohoa Kijerumani, yani au kukohoa sijui Kichina, yani lazima unakohoa kama kawaida yani. Yani utafanana tu, tunafanana wote. Hiyo ni dalili kwamba sisi ni ndugu jamani, ni ndugu. Kwa hiyo huna cha kujiringia wewe, kwa sababu mimi najua Kiingereza sana au mimi sijui najua Kijerumani ndio nianze kujinyanyua wewe sijui nini. Kohoa sasa, kama wewe ni ukohoe kitofauti sasa tuone. Yaani tutasikia tu kama kawaida, kama mpare tu wa kawaida tu, yani kama mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo acha kujinyanyua, kaa kawaida tu. Yaani wewe kikohozi kinafanana na dunia nzima. Siku njema, maisha ni unyenyekevu, yanalipa sana. Kujinyanyua hakuna furaha yote. Kuwa mnyofu siku zote, utapendwa na Mungu na wanadamu.